Habari, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dili Tatu Dylan. E bwana, burudani nyingi sana na lengo ni na dhumuni ni wewe ufurahi na uendelee kufurahia yale mengi ambayo kila siku unapenda kuyafahamu. Leo niko na Chandimu. Najua kupitia YouTube umekuwa ukifurahia burudani nyingi sana kutoka kwake, clip tofauti tofauti umekuwa ukizishuhudia huko. Leo nipo hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kufahamu tasnia kwa ujumla baada ya yale mengi yaliyotokea na kuyasikia mtandaoni. Sasa hivi yuko wapi na anafanya nini? Tasnia ya filamu Bongo. Niko naye hapa, mzee wangu, unakuaje?
Kama kawa baba.
Unyama?
Mnyama.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Unapambana?
Napambana.
Utafuta muda mrefu sana, nikupigia simu hivi na hivi na hivi, na maana harakati ni nyingi kweli kweli. Yaani tukisema miongoni mwa watu ambao mimi katika listi yangu ambao nilikuwa natafuta kufanya interview hivi, basi miongoni mwao ni wewe.
Muda mwingine mambo yanakuwa mengi, tunatokea huku tunaingilia huku hivyo.
Kazi nyingi eh?
Aswajua mjini hapa baba.
Kupambana.
Kupambana muhimu. Hapa hamna mtu wa kumdekea.
Nilitegemea baada ya yale yaliyotokea huko nyuma, kwa maana kwamba wewe na Mkojani bosi wako vitu vyote hivyo, basi sasa hivi nguvu itakuwa kubwa sana kwa Chandimu kurudi kune mzigo, yani kurudi mzigoni. Sasa kimya vipi?
Waswahili wanakuwa moja wanasema kimya kingi kinakuwa na mshindo. Kwa hiyo kimya, yani kimya yangu sio kama eti ni kimya labda ni kimya cha kukaa tu, hapana, lakini kimya kingi kinakuwa kina mshindo. Yayo yanafurahisha.
Tamthilia mbili ambazo zimetoka sasa hivi Mkojani Gang pale hatukuoni, au ndio ushakuwa kibuti tena, wanaenda na alipofunguka pale kwenye press siku hiyo alisema kwamba kila kitu kipo sawa. Imekuwaje sasa hivi hatukuoni kwenye tamthilia hizo ambazo zimetoka, kutegemea leo ukiwepo mmoja mashabiki wa Gang chachamaa kusema yes, Chandimu kweli amerudi.
Kwenye tamthilia hizi hapa mbili sipo ndio. Lakini
Jingatangata.
sijingatingati kwenye, yani kwenye zinazokuja na kila kazi ya Mkojani Gang, yani kwenye zile mbili inaweza nisiwe cheza. Unajua inategemeana na story ni inakutaka au haikutaki. Kwa hiyo zile story mbili hazikuniruhusu mimi kuweka. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha kama nilivyosema, kimya kingi kitabaki kuwa na mshindo. Utamuona Chandimu anarudi na madude yanazidi kuendelea mengi back to back.
Kumbe pale kunakuwa na system kwamba filamu hii inamhitaji mtu fulani, hii haimhitaji mwaka.
Kwa sababu yani zile ni story, yani hatuwezi kuforce sasa hivi mimi nicheze babu. Yani nicheze babu au labda ngoja niacheze mimi ni mtoto wangu. Kwa hiyo ninategemeana na story nini nataka.
Nafikiri kwangu itakuwa ni interview ya kwanza baada ya yale yaliyotokea kwenye press kuhusu Mkojani na wewe. Hii ndio interview ya kwanza nafanya na wewe, mimi nilifanya interview popote. Nataka nifahamu baada ya pale nini kiliendelea, yani wewe na Mkojani baada ya kutoka pale nyinyi mliongea nini, mkazungumza nini, lakini pia kwako kama ulijua umekosea pale, maana tulifunguka akaomba na msamaha na akaongea mengi sana. Kitu gani kiliendelea?
Cha kwanza mimi na mzee wangu hatujawahi kuwekeana nyonde. Yaani yeye mwenyewe hajawahi kuniwekea nyonde hivyo wala mimi sijawahi kumwekea nyonde hivyo. Yaani tuseme hatujawahi kukorofishana. Kwa hiyo yani hata kama ni yakitokea basi ni rahisi sana kuzungumzika na yakaisha. Kwa hiyo tulishazungumza yakaisha. Alafu zile interview zisikushtue sana. Yaani zisikushtue, ila yajayo yanafurahisha.
Zile za nyuma
Yajayo, yani wewe jua tu yajayo yanafurahisha.
vipi sasa?
Yajayo yanafurahisha.
Na sasa hivi Chandimu unafanya shughuli gani? Yaani ukiachana na kuigiza, kitu gani unafanya?
Sasa hivi kitu ambacho ukiachana na kuigiza na harakati zangu mwenyewe za kutafuta hela. Kama hapo ndio umenikuta nipo Mkombozi Furniture hapa. Nipo natafuta ugali kwa kila siku.
Umeajiriwa?
Wewe jua nipo tu hapa na.
Watu lazima waulize au umekuja kufuata kazi, kwa sababu siku hizi watu wanapenda sana brand ambassador. Wewe umekuja kufuata kazi kama brand ambassador.
Ya, nipo hapo kwa Mkombozi kwa ajili ya matangazo. Mimi pia ni kijana wa Mkombozi.
Sawa. Chandimu, watu wanatarajia mengi sana kutoka kwako. Yaani tukiachana ile kutoka Mkojani Gang, wanatarajia kama inawezekana wewe kufungua YouTube channel yako sasa hivi ukaanza kushoot filamu zako, ukatafuta gang na wewe. Yaani kwa ukubwa huo, kwa sababu sasa hivi unaonekana ni msanii ambaye unawavutia wengi sana. Fikra zako ziko mipango yako iko, ulishawahi kufikiria kufanya hivyo, unatamani kufanya hivyo au ndio umefikia basi?
Mtu anakuwa ana malengo yake na plani zake. Unajua inaweza ikawa ni rahisi kuanza, lakini je, utaweza kuiendeleza? Sio kila mtu kazaliwa aje kuwa kiongozi kwenye haya maisha. Kwa hiyo kila mtu ni ana plani zake. Yaani kila mtu ni ana uelewa wake na anajitambua Kwenye kile kitu fulani, kitu gani naweza kufanya, kitu gani siwezi kufanya. Kwa hiyo mimi kwa uwezo wangu siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi kwamba nitakuja kuwa na YouTube channel yangu, naelewa kitu ambacho nakifanya, basi siku ikifika itakuwa imefika tu na Mungu atakuwa amebariki.
Kwani wewe huwezi kuongoza YouTube channel yako au kwa sababu umesema hapo kwamba unaweza ukaanza afu baadaye ukafika mbele ukafeli? Wewe huwezi?
Wewe nisubiri nikueleze kitu kimoja. Si unajua Mkojani Gang vizuri?
Naipata.
Kuna watu ambao walikuwepo ndani ya Mkojani Gang wakajaribu kutoka wakaanzisha vitu vyao. Kuna ambao wamefanikiwa kwa kiasi chao na kuna ambao kwa hiyo na kuna ambao hawajafanikiwa. Kwa hiyo yani narudia tena, sio kama kila mtu kazaliwa kwa kiongozi, hapana. Kwa hiyo wakati ukifika wa kufanya hicho kitu nitafanya, kama wakati haujafika basi nitaendelea kusubiri.
Kuna maswali yangu ya kizushi hapa. Naomba nikutajie majina haya, alafu uniambie kichwani mwako unafikiria nini. Yaani nikikutajia hichi kitu kichwani mwako kitu gani kinakujia, unafikiria nini? Nianze? Zuchu.
Zuchu msanii wa mziki wa kike anafanya vizuri sana.
Mahusiano kwenye maigizo.
Mahusiano kwenye maigizo, yani mahusiano kwenye tasnia ya sanaa ya maigizo kati ya mwanamke na mwanaume, au mahusiano tu ya kirafiki. Unajua mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano ya kimapenzi.
Kweli maswali yako ya mtego baba. Ngoja nikomae, ngoja nikae vizuri nikomae.
Lazima wajibu.
Mahusiano, maswali yako yananichanganya baba.
Ufikiri kitu.
Yaani sifikirii kitu. Hebu rudia tena, rudia tena hilo swali, rudia tena.
Mahusiano kwenye maigizo. Mimi ndo nimeuliza hivyo. Ukafafanua na ukachanganua.
Mahusiano kwenye maigizo. Unajua shule nilikuwa na kabla kibencha baba, nilikuwa nasugua vitunda vya ubuyu hivi na naongoza wenzangu.
Au tuliweke pembeni afu tutarudi.
Chui. Kwa vitu vingine, nyosha nyosha vizuri.
Haya, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Huyo rais wetu pendwa, mama Kizimkazi, anaopiga mwingi ana baya.
Ndio. Young Africa.
Nini?
Dar es Salaam Young Africa.
Wale wanaovaa jezi za njano wale.
Hao hao.
Wale wapinzani wetu.
Unafikiria wapinzani wako.
Wapinzani wetu tu wale. Ubaya ubwela mwanzo mwisho.
Simba Sports Club.
Timu pendwa, timu kubwa, ubaya ubwela.
Haji Sunday Manara.
Msemaji wa wachezaji wanaovaa jezi za njano na kijani.
Au sio? Ahmed Ally.
Huyo msemaji wetu. Msemaji wetu huyo.
Cha mwisho Chandimu, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakutazama kuanzia sasa hivi hapa ambapo ulipo, lakini pia harakati za filamu, watu wamekumisi ujue, wanatamani baada ya yale yote yalitokea yaachwe huko urudi kwenye tasnia.
Ndio maana nawaambiaje mashabiki zangu, kimya kingi kinakuwaga kina mshindo. Watu ambao wanamjua Chandimu wanamjua Chandimu ambaye ni kilaka, napiga miguu yote. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Nawaambia tena, yajayo yanafurahisha. Mtamuona Chandimu ambaye hamjawahi kumuona tena. Mshie kuniona anacheza bubu, mshie kuniona anacheza mlemavu, mshie kuniona anacheza mganga, mshie kuniona anacheza na cheketua, mshie kuniona analilia mapenzi, lakini anakuja Chandimu mwingine ambaye ni noma zani wa nyuma wote ambao shie kupita. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia. Pishi liko jikoni linaungwa nazi, maharage robo nazi 21.
Maharage robo nazi 21, sufuria imejaa topo. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Asante, endelea kufurahia burudani kutoka hapa Bongo FM Digital.